Viongozi hapa, Pendwa Padri Gaston, katibu wa askofu, Pendwa Padri Pantaleo, mwanafunzi wetu wa chuo kikuu cha Mwekau, wapendwa watumishi, wapendwa kamati tendaji ya parokia, wapendwa wanafunzi wetu wa shule ya awali, wapendwa wageni wote mlioko hapa kutoka sehemu mbalimbali, wapendwa vijana wetu wa mawasiliano mlioko hapa na wengine wote wenye mapenzi mema. Tumsifu Yesu Kristo. Jubilei kuu mwaka mtakatifu 2025. Mahujaji katika matumaini. Sinodi Jimbo Katoliki Moshi. Katika Kristo Kristo anatufanya yote upya. Amefufuka. Haleluya. Amefufuka. Haleluya. Amefufuka. Tumpe makofi. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo mfufuka, habari njema na ya uzima tunayotangaza siku hii ya leo kwa furaha kubwa na shangwe kubwa, kwa fahari kubwa ni hii ya leo kwamba Bwana amefufuka kweli kweli. Bwana amefufuka kweli kweli. Hayupo katika wafu. Amefufuka roho na mwili, yupo kati yetu. Hayupo tena katika wafu, yupo kati yetu, yupo hai, yupo mzima na anatenda kazi. Tunaona mshumaa wa Pasaka kama alama ya Yesu mfufuka aliye kati ya kanisa, aliye kati ya wanadamu. Anasema kwamba amefufuka, ameshinda, ameshinda mauti na yuko pamoja nasi. Hiyo ni habari njema. Kristo amefufuka, hayupo tena katika wafu. Siku ile ya Ijumaa jioni juzi tumetoka kwa uchungu kwamba Yesu amekufa, na hata padi ya kutuaga, liturujia ya ajabu hiyo imeishia tu na sala na kuondoka kwenda nyumbani kimya kimya. Tukaambiwa wala tusiongee, ni Bwana amekufa, na ilikuwa ndivyo. Leo amefufuka, tumshangilie kwa makofi na vigelegele. Ndugu zangu, ningependa kwanza tujifunze jambo moja muhimu. Yesu ni kweli amefufuka. Amefufuka. Kumekuwako na jitihada mbalimbali kama mlivyosikia katika somo la Injili kwenda kuangalia kule kaburini, lakini hakuwepo. Maria Magdalena ameondoka mapema mapema kabisa, ingali bado giza, akafika kule kaburini. Mama huyo alikuwa na upendo mkubwa sana kwa Bwana, na sasa tangu alipozikwa alikuwa hana furaha ya aina yoyote. Alikuwa anajiuliza tu ndani ya moyo wake, Bwana wangu amekwenda wapi? Tutaishije bila Yesu? Ndiyo kabisa amekufa. Na kwa kweli alikuwa anahangaika, alikuwa na upendo wa ajabu kwa Yesu. Akafika kule akakuta jiwe limeondolewa, akarudi kwa uchungu, akawaamsha wakina Petro na yule mwanafunzi aliyependwa na Yesu. Huwa inasema kwamba huyu mwanafunzi ndiye Yohani mtume, ndiye Yohani mwinjili. Basi wakaenda kule kaburini. Walipofika njiani, yule mwanafunzi ambaye ni Yohani alikuwa kijana zaidi, akakimbia zaidi, akatimua mbio ili aweze kufika mapema, aweze kuona mambo yakoje. Inawezekanaje? Inawezekanaje jambo hilo kwamba wamemuondoa Bwana kaburini? Kwa sababu Maria Magdalena alipokuwa, sikiliza lugha yake, anasema wamemuondoa Bwana kaburini, wameliondoa jiwe, Bwana amemuondoa kaburini. Bwana ameondolewa kaburini. Sasa ameondolewa na nani? Ameondolewa na wezi, ameondolewa na wanyama wakali. Ndio hiyo habari inayoenea sasa. Sasa wakakimbia, yule mwanafunzi aliyependwa na Yesu akawa kwanza kufika pale, akaangalia, akaona ni kweli kule ndani akawa hakuna mtu, na vile vitambaa vya sanda vimefungwa fungwa bado viko pale chini, na ile leso imekaakaa tu. Basi akarudi akuingia, akaja Petro, na pale ile mwanafunzi amefanya vizuri, anataka Petro aingie tena ili atangaze yeye mwenyewe, aweze kutoa ujumbe, maana ndiye aliachua kanisa. Juu ya mwamba huu nitajenga kanisa. Sasa anamwacha Petro. Petro ameingia kule ndani, ameingia kabisa ndani ili afanye kitu kinachoitwa thorough inspection, yaani ukaguzi wa kina, kwamba yuko wapi, wamemuondoa, halafu ameenda wapi, ni kweli hayupo? Usikute yuko katika kona fulani ya lile kaburi na Maria Magdalena anapiga makelele tu. Sasa akaingia, hakuna kitu. Akaona kweli vitambaa vimekaa vimelala, na ile leso imesongwa songwa, haikulala pamoja na ile vitambaa. Akatoka amejaa uchungu. Sasa ameenda wapi? Akaja tena yule mwanafunzi aliyependwa na Yesu akaingia. Sasa pale tukaambiwa akaona na akaamini. Sasa tuanze na fundisho la kwanza. Kwanza kabisa ni lazima ieleweke kwamba Yesu ni kweli amefufuka. Amefufuka na ni tendo la Mungu. Ni Mungu Baba alimfufua kutoka wafu. Alimfufua kwa namna ya ajabu. Hakuna anayefahamu, lazima iwe vizuri, ieleweke. Hakuna anayefahamu, wala mwanasayansi yote mpaka sasa hivi, wala mwanateolojia anayefahamu kwamba Yesu alifufukaje. Mtu asiwadanganye. Hakuna mtu aliyeona alipokuwa anafufuka, hakuna mtu ambaye anafahamu alifufuka namna gani. Yaani alifufuka namna gani? Ile jiwe kweli limeondolewa, sasa alifufuka namna gani? Yaani alijiinua au aliinuliwa au alivutwa? Hakuna. Ni tendo la Mungu Baba. Ni Mungu Baba yeye mwenyewe alimfufua kutoka wafu. Ni tendo la Mungu, na hakuna yeyote anayefahamu ni saa ngapi alifufuliwa. Kama ilikuwa saa 11, kama ni saa 11:30, kama ni saa 12, wanasema tu yeye asubuhi hapo kwenye asubuhi saa 12, saa 11. Nani amekwambia? Hapo asubuhi kwenye saa 12, saa 11. Hapo wapi hapo? Hapo wapi? Sema exactly which time. Hakuna. Matendo makuu ya Mungu hayaonekani na mtu. Hakuna mtu anaweza kuona matendo makuu ya Mungu. Yanabakia kuwa ni ya Mungu, na mtu akiyaona atakufa, huwezi kuyaona. Huyo ndiye Mungu huyo. Mpe Mungu makofi. Tendo hilo la ufufuko ni kweli lilitokea. Yesu sio kwamba aliondolewa. Hiyo lugha ambayo sasa Maria Magdalena alitaka ienee kwamba wamemuondoa. Wamemuondoa wanani hao? Wamemuondoa wezi au wafanyabiashara wanaotafuta watu waliokufa wakawauze. Hakuondolewa. Yesu amefufuka mwili na roho. Yesu alifufuliwa mwili na roho, na ni Mungu Baba alimfufua kutoka wafu. Ni tendo la Mungu Baba. Ni kwa namna gani na ilikuwa ni saa ngapi? Ni Jumapili ya asubuhi. Full stop. Jumapili ya asubuhi. Sasa mtatafuteni wenyewe wanasayansi, mtakapo miaka itakwisha mkitafuta ni saa ngapi. Matendo ya Mungu hayaeleweki. Matendo makuu ya Mungu yanabakia ni ya Mungu. Kwa ndugu zangu, ni tendo la Mungu. Mungu alimfufua kutoka wafu. Na msione watu ambao wanakuja wanaondoa jiwe. Kuna Unaona filamu nyingine watu wanakuja wanaondoa jiwe kubwa lile, alafu mara moja Yesu anaondoka kule kaburini, yaani limoto likubwa linawaka, alafu anapata wuu, hakuna chochote, hatujui alivyofufuliwa. Ni tendo la Mungu Baba. Sasa tendo ni kitendo cha pili ambacho kilifanyika hapo ni hicho kwamba Mwenyezi Mungu alimfufua mwili na roho. Mwili na roho. Na si kwamba Yesu alirudi. Kuna watu wanaosema Yesu alirudi. Yesu kurudi maana yake nini? Yesu aliyekufa juzi Ijumaa, Jumapili amerudi. Nilikuwa nawashirikisha kule kanisa kuu leo kwamba kuna wale watu ambao hawaji kanisani mara kwa mara, wanakuja tu kipindi cha Pasaka na kipindi cha Noeli. Hapa leo naona hawako, hawa ni wale wale wa kawaida, si ndio? Kuna watu ambao yaani wanaitwa ni wa Noeli tu na wengine ni Paskwali. Paskwali maana yake ni watu wanaokuja kanisani siku za Pasaka tu. Sasa kuna ambao walikuwa wamekuja siku ile ya Ijumaa Kuu, walibahatika kuja Ijumaa Kuu, wakasikia pale alipokuwa anatangaza kwamba tutoke, Yesu amekufa na tunatoka kwa huzuni, maana Bwana wetu amekufa, hakuna hata kuagana, liturujia leo ni tofauti. Sasa akarudi tena Jumapili, alibahatika kuja hizo siku mbili. Sasa aliposikia waimbaji wanaimba ile haleluya kuu, haleluya, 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 haleluya. Sasa kwa vile yuko kule nyuma na kwa vile huwa hafiki kanisani mara kwa mara, misamiati ya huko kanisani inamsumbua, yeye akasikia wanaimba amerudi, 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 amerudi. Sasa akaenda nyumbani akamwambia mke wake, hawa Wakristo hawa wanatusumbua. Sasa juzi walituambia kwamba amekufa, tukatoka kanisani wala hakuna kuongea, tumetoka kwa huzuni, leo wanasema amerudi. Yesu hakurudi, Yesu alifufuka. Alifufuliwa mwili na roho, na akaingia katika hali ya utukufu. Akaingia katika hali ya utukufu. Yaani ufufuko wa Yesu ni tofauti kabisa na kule kurudi kama Lazaro alivyorudishwa. Huyu amefufuliwa mwili na roho, na hivi yani akaingia katika hali ya utukufu, akaingia katika hali ya umilele, yuko katika ulimwengu wa umilele, yuko katika ulimwengu huo wa kimbingu, yuko katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo yuko namna hiyo, siku ya binadamu, sio binadamu tena wa kawaida, ana maumbile ya kwetu, mfufuka. Kristo mfufuka amechukua hali nyingine, hali ya kiutukufu, hali ya kimbingu, hali ya umilele, hali ya ulimwengu wa kieskatolojia, yuko huko. Kwa hiyo si mwenzetu huyo, lakini yuko pamoja na sisi. Hata hivyo yuko pamoja na sisi kwa namna hizo za ajabu za kimungu, yuko pamoja na sisi. Sasa ni vizuri kufahamu hilo. Yesu hakurudi, Yesu alifufuliwa mwili na roho, na yuko katika hali ya ufufuko, yuko katika hali ya ambayo haonekani kimaumbile kama hapa. Umuone anaongea kama mimi hapa. Hata akiingia hapa, anaingia kwa namna yake, anaweza kuguza watu tu na akawajalia neema ya kumtambua, akawainua kama alivyokuwa anainua mitume kwa namna zake. Wanatambua kwamba hapa sasa kuna mfufuka, hapa kabisa tunaongea na mfufuka. Sio lazima aje na maumbo haya ya binadamu. Anakuja na hiyo hali ya ufufuko, hiyo hali ya utukufu, hiyo hali ya umilele, na kwa namna zake anajua namna ya kuinua watu, wanaonja, wanahisi, wanamwona kabisa kwamba hapa huyu ni mfufuka, si mwenzetu. Hiyo ni lazima tufahamu na tusiwe na mawazo kwamba Yesu yani yuko huko mbinguni yani kama sisi. Haiwezekani. Huko mbinguni yani hawaishi watu kama sisi. Hawaishi watu kama sisi. Kuna mama mmoja eti akaja siku moja ofisini akaniambia, Nashukuru Baba Askofu, leo nimepata nafasi. Nashukuru kwa kweli. Mbona hata uniambii karibu, nimetoka mbali. Umetoka wapi? Yaani kweli nimepata bahati ya yaani nilikuwa mbinguni. Yaani Baba Askofu, huko mbinguni ni kuzuri. Ni kuzuri, yani siwezi kueleza. Kule ni nguo nyeupe tu, watu wanafurahi, wanarukaruka, unamwona Mungu Baba kule, Mungu Mwana, Bikira Maria naye unamuona. Yani ni kuzuri, yani kwa kweli nimekuja tu nikueleze jinsi kulivyo kuzuri. Nikamwambia sasa, nimekutafuta siku nyingi sana je nikakushirikishe. Yani utawezaje kuingia mbinguni na maumbile haya alafu urudi? Ni upumbavu au hauna chochote hapo. Ni wakina mama ndio wanavyotusumbua, wakina mama wengine wengine. Sio kila mama, yani wakina mama wengine ambao wanajifanya kwamba wanampenda Yesu, wanampenda Mungu kuliko watu wengine. Wewe utakwendaje mbinguni na kaa huko wiki moja? Yesu hata nakuja na pesa Baba Askofu hata uniambii karibu. Karibu kutoka wapi? Kama ulienda mbinguni kwa Yesu ungebaki huko, baki huko sasa. Yaani huko ni kuzuri, ndio kwenyewe ndiko tunako kutafuta. Yaani sisi tunaimba kila siku, yaani mahujaji katika matumaini, tunasogelea huko. Wewe umeshafika huko, unarudi tena kuja kunieleza habari za huko. Baki huko huko. Wewe unanieleza kwenye ndoto kama inawezekana. Huo ni upumbavu. Sasa huwezi maumbile, yani umwili wa maumbile yetu hauko kule. Ule ni sehemu ya mwili wa utukufu, mwili wa umilele, mwili wa kimbingu, miili ya kieskatolojia iko huko. Lakini Yesu ambaye yuko kwenye namna hiyo bado yuko fresh kabisa, ni mzima, yuko kati yetu, yuko kati yetu na anatenda kazi kwa namna hiyo. Kwa namna gani anatenda? Anajua na tunajua mpaka sasa hivi anatenda kwenye kanisa, na tunamhisi na tunamuonja na tunamwadhimisha. Kumbe ndugu zangu, hilo lazima tulielewe. Tunahitaji sana kuinuliwa na imani. Kumbe ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristu ni tendo linalo ni mojawapo ya kweli za imani. Ni mojawapo wa kweli za imani. Ni kweli za imani. Sasa turudi kwenye imani. Tumejifunza imani, tumefundishwa imani katika ile mada ya imani tulipokuwa kwenye nini? Kwenye semina, tunatoa semina za imani. Imani ni nini? Tukasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Waebrania 11:1. Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Lakini pia imani ni kuwa na uhakika wa mambo yasiyoonekana, lakini kwa imani yapo, yanaonekana kiroho. Lazima muelewe hiyo. Kwa mfano, kwa upande wetu wa Kristo mfufuka, kwa mfano kwa upande wetu imani ni kuwa na uhakika wa mambo yasiyoonekana katika hali yetu ya kimaumbile, lakini yapo ni uhalisia, yapo katika uhalisia kwenye hali nyingine, kwenye uhalisia kabisa, kwenye ulimwengu wa roho ni uhalisia, ni person. Huwezi kusema kwamba Yesu sasa sio mtu, ni person, ni person, lakini si katika, ni mtu, Mungu mtu, lakini si katika hii hali yetu, katika hali ya umungu, katika hali ya utukufu, katika hali ya utakatifu, katika hali ya umilele. Sasa hiyo ni imani. Hiyo imani ni kuwa na hakika ya mambo ambayo yapo kwa uhalisia, yapo kwa uhakika, lakini hayapo katika hii hali yetu, yapo katika hali nyingine. Hiyo ni imani. Sasa tukikosa imani kwa Yesu mfufuka, hatutaambulia hapo chochote. Kwa ndugu zangu, somo hapo ni kwamba ni lazima tuombe sana Mwenyezi Mungu, tumuombe sana Kristo mfufuka atuinue katika imani kwake, tuweze kuwa na imani kwa Kristo mfufuka kwamba ni kweli amefufuka na yuko katika hiyo hali ya ufufuko, katika hiyo hali ya ulimwengu wa kiutukufu, Lakini wakati huo huo yuko na sisi, yuko na sisi, yuko hapa anatenda kazi. Na katika Ekaristi Takatifu ndiko aliko kabisa, ndiko kilele chake. Maana tunasema Ekaristi Takatifu ni kilele, ni kielelezo cha fumbo la Pasaka, lile fumbo lote la mateso, mateso ya msalaba pamoja na kifo, kufufuka, lote nakutana nayo katika nini? Katika Ekaristi Takatifu. Alitaka kabla hajafa akaweka lile fumbo lote la msalaba, fumbo lote la Pasaka, akapenda libaki na sisi katika Ekaristi Takatifu. Kwa hiyo hapo tunakutana na Yesu mfufuka fresh. Sasa namna gani Baba Askofu, mbona hatumuoni? Inadai imani. Alipenda kubaki na sisi katika hayo maumbo ya mkate na divai, na mageuzo yakishafanyika katika ule mkate ni mwili wa Yesu na ile divai ni damu ya Yesu. Sasa pale yupo sasa kweli pale nafsi ipo kabisa. Hiyo nafsi inaonekana namna gani? Yaani unaweza kusema Baba Askofu, yani hapo kuna miguu ya Yesu, yani hapo kuna kiwiliwili, kuna kichwa. Ndiyo nafsi iko hapo. Kwa namna gani? Kwa namna ambayo ni ya utukufu. Namna ya utukufu. Hebu eleza zaidi. Mimi sijafika huko. Tutakapofika huko nitakueleza zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa ndio mambo magumu hayo. Tuko kwenye ulimwengu wa kieskatolojia. Msifikiri kwamba Yesu mfufuka yuko kama sisi. Yupo, yuko kwenye ulimwengu, amefufuka, yuko hai kabisa mzima kimwili na kiroho, lakini katika hali ya utukufu, katika hali ya umilele. Sasa ni lazima kuomba kabisa atuongezee imani. Ni mojawapo ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, ni mojawapo wa kweli za imani yetu. Kweli za imani. Kweli za imani yetu. Lazima tuamini kwamba mambo yako hivyo, na tuombe zaidi, tuinuliwe na neema ya Mungu, tuinuliwe na nguvu ya Mungu, tuinuliwe na mwanga wa Roho Mtakatifu, tuingie hapo, tuingie hapo, ili kwa kweli na sisi aweze kutusaidia, aweze kushirikisha hizo zawadi za kimbingu, zawadi za ulimwengu wa kiroho, zawadi za ulimwengu wa umilele, huko anakofurahia mkono wa kuume wa Baba. Kwa ndugu zangu, hilo ni muhimu, ni mojawapo ya kweli za imani, ni kweli za imani, kweli kabisa, 100% Yesu amefufuka. Sasa kwa imani lazima tuingie hapo. Bila imani ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo hakuna chochote kwako. Imani sio mambo yasiyoonekana, lakini yatakuja. Yaani ni imani ni kuwa na uhakika wa mambo yasiyoonekana, lakini yataonekana baadaye. Lakini pia kuwa na imani na mambo ambayo kweli ambazo zipo lakini hazipo katika hali ya kuonekana kama tunavyoonekana sisi. Mojawapo ni uwepo wa Mungu, mojawapo ni uwepo wa Kristo mfufuka, mojawapo ni uwepo wa malaika. Malaika wapo kabisa, wanatenda kazi, lakini hawako katika hali yetu, lakini wapo. Ni kweli za imani. Ndugu zangu, hapo ni lazima tuelewe. Lakini pia jambo lingine ambalo ningependa tulielewe ni hilo sasa, kwamba jambo muhimu kabisa. Tuingie kwenye somo la kwanza, Petro, kwenye somo la kwanza, Matendo ya Mitume 10:10, 34, 37 mpaka 43, anatoa ushuhuda. Walimuua wakamtundika mtini, huyo Mungu akamfufua siku ya tatu. Huyo Mungu alimfufua siku ya tatu. Huyo Mungu akamfufua siku ya tatu na akamjalia kudhihirika au kuonekana kwa watu, si kwa watu wote, bali kwa mashahidi waliokuwa maandaliwa na Mungu tangu mwanzo, ndiyo sisi tuliokula na kunywa. Akatuagiza tuwe mashahidi wake na kuwafundisha watu kwamba yeye ndiye alikuwa anatangazwa na manabii kwamba atakuwa mwamuzi wa wazima na wafu. Sasa hapo inakuwaje? Nisikie, nimesema Yaani anasema si kwa huyo Mungu akamfufua siku ya tatu, akamjalia kudhihirika au kuonekana, si kwa watu wote, bali kwa mashahidi waliokuwa wameandaliwa. Aha. Yaani huyu mfufuka tunayemzungumzia ni namna hiyo, alidhihirika, alionekana na wakina Petro na wakina mitume, lakini anasema si kwa watu wote. Why? Why not for all people? Kwa sababu hapa kuna mambo lazima kuinuliwa, kuingia katika hicho kitu uweze kuona huo ukweli, hiyo reality. Huwezi kuingia hapo hivi hivi tu. Sio kila mmoja, ni wale pia ambao wako tayari wanapoelezwa mambo ya ulimwengu, ulimwengu wa ufufuko, ulimwengu wa utukufu, ulimwengu wa umilele, wanapokea. Sasa tulikuwa tumeandaliwa toka sisi tu, si kwa watu wote, si kwa watu wote, ni wale walioandaliwa kama sisi hapa ambao tulikula na kunywa pamoja naye. Aha, tutakulaje na kunywa na mfufuka? Watu wanaposikia hapo wanafurahi kweli, wanasema jamani, mimi ningekuwa hapo kwenye hiyo nafasi ya kina Petro ningefurahi nile na mfufuka. Aha, wewe unafikiri pilau kama ile inayotengenezwa kule leo, yani uketi na mfufuka, yani mfufuka anakula kijiko kimoja na wewe unakula cha pili, sahani moja. Oho, hakuna. Yaani hapo ni kula kimbingu hapo, kula kiutukufu hapo. Yaani hapo ni kule kukutana sasa na mfufuka, yaani kwa namna ambazo jinsi ambavyo una imani naye, una imani na hizo kweli za kimungu, kweli za kiroho, kweli za umilele. Yaani unainuliwa hapo, unamwona kabisa yuko hapa na unamwona kabisa, yaani unafurahi, na ile furaha inakuwa ni kama hapo unakula pilau na yeye, inakuwa ni kama unakunywa bia na yeye, kumbe lakini uko katika ulimwengu wa roho. Hapo vipi, namna gani tuko hapo? Amupo. Hakuna hiyo. Mimi mnafikiria kula pilau tu na Yesu. Oho. Kula pilau na mfufuka. Kula pilau na mfufuka. Ni yaani unafikiria na ulimi kama sisi, na limdomo kama sisi. Yaani hakuna. Yuko kwenye maumbile, yuko sio kwanza maumbile. That's a high technology. Yuko kwenye hali nyingine tofauti kabisa. Hali nyingine, lakini nafsi kamili kabisa, 100%. Sasa ni kwa namna gani tena Baba Askofu nasema hapo, yani wakina mitume wakina Petro tunasema walikula na kunywa pamoja, alafu akawatuma wakae mashahidi wake. Sasa si katika huko, kama unapokuwa na imani, unapoinuliwa na Roho Mtakatifu, unapoinuliwa na neema ya Mungu, kama walikuwa wametayarishwa wameshainuliwa, sasa ndio wanaona anapokuwepo, wanamhisi, wanamonja, wanaona kwa kweli, wanamwadhimisha, wanamfurahia. Yaani ile furaha ni kama sasa ule uwepo ulivyo karibu, ule uwepo ulivyo karibu na ulivyo wa hakika, ni kama sasa kula nini? Pilau hapo pamoja na lisupu sijui la mahindi sijui la nini. Nikala kula pilau hapo pamoja na maharage, ndivyo wanavyoona. Lakini wako kwenye ulimwengu mwingine. Sasa ndugu zangu, hapa tunarudi kusema kwamba tunahitaji sana imani, kumwelewa Kristo mfufuka na kumfahili Kristo mfufuka. Kama hatutakuwa katika imani, kwa sababu ni ukweli ambao upo katika ulimwengu, upo katika kanisa. Na msifikiri kwamba Yesu mfufuka ni wa Katoliki tu, ni wa Kristo tu. Mtu yoyote anayetokea, anayeingia hapo kwenye hizo kweli zake, akaamini katika hayo mambo yake, akaomba kuinuliwa aweze kuona jinsi anafanya kazi, anafanya kazi za ajabu. Mkasema kwamba Kristo mfufuka, yani huyo anafanya kazi nani? Kwani amesema ni Mkatoliki huyo, yule Mkatoliki. Kwani umeshafikia hapo wewe? Umeshafikia hapo kwa kula na Yesu? Umeshafikia hapo kwa kula pilau na Yesu? Hujafikia hapo, kwa sababu unalegalega tu, unafundishwa, unapewa ufanye bidii, ukutane na Yesu mara kwa mara, fanya bidii, uungame, fanya bidii, uende misa kila siku, fanya bidii, usome neno la Mungu kila siku, fanya bidii, kutembelea wagonjwa kila siku, fanya bidii, kufunga, fanya bidii, kujinyima, fanya bidii, kujiepusha na mazingira hatarishi ya nafsi yako. Wewe unajiachia hivyo tu, unajiachia hivyo tu. Alafu unasema kwamba sijakutana na Yesu mfufuka. Utakutana naye wapi?
Lazima inahitaji kazi, inahitaji ujiandae uweze kuingia katika hiyo hali, kukutana na Yesu mfufuka, kumfurahia Yesu mfufuka, kama wakina mitume wanavyosema, walikula na kunywa naye, walikula na kunywa naye, walikuwa karibu sana naye, walielewana sana kwa sababu ya ile hali ya kuinuliwa kwenye hiyo hali ya utakatifu, hali ya udogo, hali ya unyofu, hali ya uchaji, hali ya uchaji, hali ya uadilifu. Wanafanana naye hivi kwamba anawaganjia zile zawadi za ufufuko, zawadi za ulimwengu wa ufufuko. Wanakuwa hivi karibu, hivi karibu kwamba na wanakuwa marafiki hivi, wanamhisi, wanamuonja hivi kwamba ni kama wanakula wali pamoja naye. Sasa hapo mtaenda tafakari kidogo baadaye. Na mimi sijafika hapo, lakini mimi najaribu kueleza ilivyo. Najaribu kueleza ilivyo. Sasa msiogope wanafunzi, naona mko vizuri, mnaimba vizuri. Siku moja mtafika hapo tu. Endeleeni jinsi mnavyoimba vizuri, muendelee na kuwa hivyo, kuingia katika hizo kweli za imani. Mtengeneze mahusiano ya karibu na Yesu ili Yesu aweze kuwaambukizia na kuwafundisha mambo ya juu. Jenga urafiki na mnafahamu? Jengeni urafiki na Bwana Yesu wa kweli, wa kweli, na mtashangaa atakavyowainua, atakavyowashirikisha mambo ya kimbingu. Na mnaposhirikishwa mambo ya kimbingu ndivyo mnavyokuwa watu wa pekee. Watu wa pekee, watu watawakimbilia sana huku duniani, maana wanaona kwa kweli hawa ni watu wacha Mungu, hawa ni waadilifu, hawa wana hofu ya Mungu, hawa ni watakatifu wa Mungu wanaoishi katika dunia hii. Kwa sababu gani? Si mnainuliwa, mnafanana fanana huko kabla mjaenda. Haya, tumsifu Yesu Kristo. Sasa tuingie sasa somo la pili. Somo la pili, katika somo la pili tunakutana na Paulo. Somo la pili katika barua ya kwanza kwa Wakorinto sura ya 5 mstari ule wa 6 mpaka wa 8. Kristo Pasaka wetu amekwisha kutolewa sadaka. Sasa na tuifanye karamu, tumwadhimishe, tuondokane na chachu ya kale. Paulo anawaambia kwanza iko hivi kwa Waisraeli, kabla hawajaadhimisha ile Pasaka ya kale. Pasaka ya kale si mnaifahamu ile Waisraeli, si ndio? Kabla hawajaadhimisha ile Pasaka ya kale ambayo walikuwa wanakumbuka lile tendo la kuondolewa utumwani Misri, wakavushwa pale kwenye ile bahari ya Shamu, wakaja huku kwa namna ya ajabu, ambayo sasa ndio hiyo walikuwa wanakumbuka hilo tendo kila mwaka, na walikuwa wanaona ilikuwa inaitwa ni Pasaka yao, tunaita ni Pasaka ya kale kwa sababu Pasaka ni neno la Kigiriki, maana yake to pass off, yani kupita, kupita kama walivyopita wakavuka. Hata Yesu amevuka, ametoka mauti akaja huko, amefufuka. Kristo Pasaka yetu amefufuka, ameshatoka huko, ni mpita huyo, ameshatoka, yuko huku juu, ametoka kaburini. Sasa hata Pasaka ya zamani ilikuwa na kupita, walipita katika ile bahari ya Shamu kwa namna ya ajabu, walivushwa na Mungu. Sasa kila walipokuwa wanaadhimisha ile Pasaka ya kale, walikuwa kabla hawajafikia siku, walikuwa wanajitakasa, wanaondoa chachu yote, chachu yote ndani, ile chachu, yani aina yoyote ya uovu, aina yoyote ya ubaya, matendo yote ya giza, matendo yote yaliyokuwa kinyume na Mungu. Walikuwa wanajisafisha, wanajitakasa ili waweze kufanya nini? Kula Pasaka ya Bwana. Sasa Paulo anasema kuna Pasaka mpya hapa. Sasa sisi jamani, tujitakase, tuondoe aina yote ya chachu ya kale. Hata anasema chachu, unajua, je, mnajua kwamba chachu kidogo tu yaweza kuchachisha au kuchachisha donge lote? Kwa hiyo be careful, usiseme kwamba yani acha tu haka kachachu kadogo, kaka ubaya kadogo nibaki nako. Anasema tujitakase katika kukutana na mfufuka, katika kukutana na mfufuka, ili tumwadhimishe kweli, tumfurahie, Ni lazima tujitakase kama wale Wayahudi walivyokuwa wanajitakasa, wanaondokana kabisa na chachu ya kale. Yaani kwa maneno mengine, ubaya wa aina yoyote, ubaya wa aina yoyote, uovu wa aina yoyote, giza la aina yoyote, walikuwa wanajitakasa, wanajisafisha ili wale Pasaka ya Bwana wakiwa katika hali ya usafi. Na sasa kuna Pasaka ingine, Pasaka ambayo ndio yenyewe ndio ilikuwa ina ile ya zamani ilikuwa inalenga huko, Pasaka ya umilele. Sasa Pasaka ya Agano la Kale, Pasaka ya Agano Jipya ni Kristo mfufuka, sasa yuko hapo kwa ajili yetu. Nasema achana na kila aina ya chachu, aina ya ubaya. Sasa ndugu zangu, na hapo ndiyo petu hasa. Hapo ndiyo petu, practical life. How should we be? Now Jesus is risen. What should we be so that we can enjoy Jesus? We can celebrate Jesus. Tufanye nini sasa? Tumenjoy, tumfurahie. Yaani hivi tufikie hata pale ambapo akina Paulo anasema ni sisi tuliokula na kunywa naye. Yaani msifikiri mtu, yaani tulikutana naye na tukafanya mambo makubwa. Ni sisi. Tufanye nini sasa? Tuachane na aina yoyote ya uovu. Aina yoyote ya uovu, tujitakase. Kristo Pasaka yetu amechinjwa sadaka, tuile karamu ye. Sijui kama mnaelewaje hapo. Yaani tuile maana yake enjoy, celebrate, be happy. He's here. Go to him. Go to him and share matters with him. Share things with him. He's ready to listen to you. Lakini unapomshirikisha mambo yako ukoje? Ukoje kwenye moyo wako? Ukoje? Are you clean? Uko safi? Umejaa uadilifu, umejaa uchaji, umejaa ibada, umejaa hofu ya Mungu. Yaani umefanana fanana na yeye. Uko hekalu la Roho Mtakatifu kama Paulo anavyotuambia tena mahali pengine, sisi ni mahekalu ya Roho Mtakatifu. Tusichafue mahekalu ya Roho Mtakatifu. Je, ndani yako kukoje? Hiyo nafsi yako ikoje? Mambo ya giza, uovu, ukaidi, kiburi, ulevi, starehe za aibu, starehe za aibu, starehe za aibu, utumiaji wa simu, utumiaji wa simu ambao ndio unachukua muda mrefu kuliko kumpenda Mungu siku hizi, mapombe ya ajabu ajabu, usuria huko pia huko nani, wakili msaidizi, wakili mtendaji, usuria huko pia huko, masuria hapo yapo. Ehe, sasa kama hayo yapo, Paulo anasema sasa Jesus is there. Yaani Yesu yuko hapo Bwana. The feast is the time to enjoy the feast. The feast has come. Solemnity has come. Yaani kuna solemnity, kuna sikukuu, kuna sherehe hapo. Sasa tuile sasa. Kristo Pasaka wetu amekwisha kutolewa sadaka. Na tuile karamu. Sasa ndugu zangu, tuko kwenye Pasaka. Mambo yakoje we na mimi? Mambo yakoje we na mimi? Tujitahidi. Tujitahidi, pamoja na kwamba tulikuwa kwenye Kwaresma, tumejitahidi sana kujitakasa, si ndio eh? Tumejitahidi sana kufanya toba, si ndio eh? Lakini bado tunabakia ni binadamu. Hata hapa unakuta bado tuko kweli tunaadhimisha Pasaka hii, lakini tena kwenye ndani ya moyo wangu najua kuna hili na hili. Don't worry. Yesu bado anatupa muda tu. Yesu ni mwema tu. Huyu mfufuka sasa anakuja. Anakuambia, anakuhakikishia kwamba ukimwendea kama utakavyokuwa unasikia masomo hata ya kipindi hiki, kuna watu wengi sana watabatizwa. Watabatizwa, wanamgeukia na anawashirikisha katika hili fumbo la ajabu, anawainua wanakuwa ni watu wa ajabu. Mojawapo ni Sauli ambaye mtamsikia Sauli kwenye kipindi hiki hiki, ambaye ndiye huyu Pauli huyu ambaye anatuandikia mambo mazito, mambo ya juu. Sasa kinachohitajika ni kuwa na ujasiri. Kuwa na ujasiri wa kujiachanisha na, wa kujibandua na. Kila mmoja anafahamu. Kila mmoja anafahamu huko ndani ni nini hasa. Ni fedha, unapenda mno fedha, ni madeni. Madeni, kuna watu ambao wana madeni hapa hawalipi, Wakipigiwa simu wanadanganya mvua inanyesha huku Ntirini, sisikii unachokisema, lakini ameshapokea. Nani wewe? Mimi wanakomba basi jamani, zile fedha mtoto wangu anaenda shule. Sisikii, yani huku Ntirini mvua inanyesha tangu asubuhi. Uongo huo tena umeongeza dhambi nyingine tena. Kuna dhambi ya uongo hapo, umemdanganya mvua inanyesha hainyeshi, alafu namdanganya usikii, kumbe umeshasikia. Haya, kuna mambo ya ulevi, kuna mambo ya ulevi, kuna mambo ya uongo, kuna mambo ya kusingizia watu, kuna mambo ya kusingizia watu yako katika jamii zetu, kuwasingizia watu, uhasama, kuharibu jina la mtu ili asipate sifa. Sasa unaharibu jina lake asipate hiyo sifa anayopata, lakini hata wewe huipati tena. Sasa wewe umefanya kitu gani? Unakazana sana kuharibu jina la mtu, unazunguka sana kuharibu jina la mtu, unaita ni uhasama. Lakini sasa ili hiyo sifa asipate, ni kwa nini watu wanamsifu kila wakati, kila wakati wakisimama hapo kanisani anatangazwa, yani kwenye mikutano yetu wanamtangaza, wanasema kwa kweli ni mtu anasaidia sana jamii, Mungu ambariki. Sitaki. Kwa hiyo unambandika jambo la ajabu ili achafuke, lakini unapombandika hivyo wewe hata basi upate na ile sifa. Sasa umepata kitu gani? Unaharibu jina la mtu na ile sifa hata wewe mwenyewe upokei. Uhasama, kitu kibaya sana. Uhasama iko sana, uongo, majungu. Majungu yapo. Majungu yapo. Yapo. Umbea. Umbea. Uchawi. Yaani uchawi, ukisema uchawi hakuna mahali ambapo unaweza utasema uchawi, yani wakina mama wakiwepo waseme hakuna. Yaani wakina mama na uchawi kwa kweli ndio wanaoongoza. Wanaume hawana uchawi wowote. Si kweli? Wanaume hakuna uchawi. Wanaume namna gani? Wanaume wana uchawi pia kina mama? Haya, mtaongea huko nyumbani. Mimi naachia hapo. Mimi ninavyofahamu mambo ni tofauti, lakini kama huku Ntirini ndio hivyo basi ongeeni huko nyumbani. Sasa sijui nani atamsaidia mwingine. Lakini basi Paulo anasema muachane nayo. Hiyo sio fadhila, iwe ni baba iwe ni mama, iwe ni mwanamume iwe ni mama, muachane nayo, mujitakase. Mujitakase, muondokane na kila aina ya chachu ya kale, kila aina ya dhambi, kila aina ya uovu. Yaani muwe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kumbe ndugu zangu, kwa kweli hapo ningependa hapo tupafanyie kazi, maana hapo ndio kwetu. Hii habari ya kuongea sana juu ya kwamba Kristo mfufuka ni Kristo mfufuka yuko kwenye ulimwengu wa kieskatolojia, yuko kwenye ulimwengu wa kiroho, ulimwengu wa milele. Sawa, tuache huko. Lakini practical life, sisi na Yesu mfufuka sasa tutamfurahiaje Kristo mfufuka? Tutamwadhimishaje? Tutamfaidi Kristo mfufuka namna gani? Ndio Paulo anatuambia hakuna namna nyingine, ni lazima tuingie hapo, tuingie hapo, tuishi kama watoto wa Mungu, tufufuke. Kuna wimbo tulikuwa tunaimba zamani mzuri, tufufuke pamoja na Kristo, tuishi kama watoto wa mwanga katika haki na ukweli. Haleluya, haleluya. Yaani huu ni summary, ni muhtasari wa mafundisho ya Pasaka. Haya yote Paulo anayazungumzia iko hapo kwenye huo wimbo. Ndio maana naupenda. Tufufuke pamoja na Kristo, tuishi kama watoto wa mwanga katika haki na ukweli. Haleluya, haleluya. 1 2 3. Najua hata mimi ni mwimbaji. Vijana, 1 2 3, tufufuke. Ah, jamani msiniaibishe. Wewe nyinyi mabinti hapo mnaimba vizuri sana. Stand up please. Now when the bishop is singing, bishop is trying to teach something, you have to obey and to help me because you are so good in singing. Please, tufufuke. Tufufuke pamoja na Kristo, tuishi kama watoto wa mwanga katika haki na ukweli. Haleluya. Haleluya. 1 2 3. Tufufuke pamoja na Kristo, tuishi kama watoto wa mwanga katika haki na ukweli. Haleluya, haleluya. Itoe kama Pasaka yetu. 1 2 3 tufufuke.
Tufufuke pamoja na Kristo.
Nisikilizeni. Yaani unakwenda vizuri. Tufufuke pamoja na Kristo, tuishi kama watoto wa mwanga katika haki na ukweli. Haleluya, haleluya. Mtakumbuka kwenye maandiko matakatifu haki ni utakatifu. Yaani kwa maneno mengine tuishi kwa utakatifu. Tufufuke pamoja na Kristo, tuishi kama watoto wa Mungu, watoto wa mwanga, tuishi kama watoto wa mwanga katika haki na ukweli. Haleluya, haleluya. 1 2 3 2.
Tufufuke pamoja na Kristo, tuishi kama watoto wa mwanga katika haki na ukweli. Haleluya, haleluya.
Kwa hiyo mkaimbishe sasa, na mnaimba kila wakati kule shuleni, wimbo mzuri sana na una nota ambazo zinakwenda kwenda kama mnavyopenda nyimbo zenu za kurukaruka. Tufufuke pamoja na Kristo, tuishi kama watoto wa mwanga katika haki na ukweli. Haleluya, haleluya. 1 2 3 2.
Tufufuke pamoja na Kristo, tuishi kama watoto wa mwanga katika haki na ukweli.
Pamoja na Kristo.
Haleluya, haleluya.
Kwa hiyo yani hayo anayezungumza Paulo katika hii sura ya 5 mstari wa 6 mpaka wa 8, yote yako hapo. Wakristo wote naomba mketi wanafunzi. 1 2 3, Wakristo wote sio msimame. Nyinyi watu ambao tunawaheshimu, msisimame. Nyinyi watu wa heshima sana. Hao wanafunzi tunacheza nao tu, maana hao wanafunzi tu ni watu wa heshima sana. Bwana, tufufuke, yani summary au muhtasari wa mafundisho ya Paulo, yani uko hapo kwenye practical life, kwenye maisha yetu ya kila siku ya leo. 1 2 3, tufufuke pamoja na Kristo, tuishi kama watoto wa Mungu, tuishi kama watoto wa mwanga. Mwanga mnajua ni kitu kizito Mwanga wa Pasaka. Tuishi kama watoto wa mwanga katika haki na ukweli. Haleluya, haleluya. 1 2 3 2.
Tufufuke pamoja na Kristo, tuishi kama watoto wa mwanga katika haki na ukweli. Haleluya, haleluya.
Roho Mtakatifu amewafundisha. Mbona wanafunzi walikuwa wanapata shida, lakini watu wa kawaida mnaimba vizuri kuliko wanafunzi tena. 1 2 3, turudie tena tu. 1 2 3.
Tufufuke pamoja na Kristo, tuishi kama watoto wa mwanga katika haki na ukweli. Haleluya, haleluya.
Kila kitu tuishi kama watoto wa mwanga. Kristo mfufuka ni mwanga. Tuishi kama watoto katika haki na ukweli. Haki ni utakatifu, haki ni kumtendea mtu kama Mungu anavyopenda. Kwa hiyo kila kitu kiko hapo. Tungefanya hivyo tu, yani tungekuwa tunaishi maisha ya Pasaka. Hebu turudie tena kwa sauti, tufufuke.
Tufufuke pamoja na Kristo, tuishi kama watoto wa mwanga katika haki na ukweli. Haleluya, haleluya.
Basi hata kama mkisahau mahubiri ya leo, basi mwende na huo wimbo, ndio mahubiri yenyewe, ndio muhtasari. Yaani hata kama mkisikiliza mahubiri ya leo ni mazito, yanazungumzia sijui mambo ya kieskatolojia juu ya Yesu ambaye anaishi yani kwenye mwili wa ufufuko, kwenye hali ya ufufuko, hali ya utukufu, hali ya umilele, basi walau mwende na huo wimbo. Safi sana. Huo ndio mafundisho yenyewe ya leo. Tumsifu Yesu Kristo.